Mwaka 2012 na sasa ni mwaka 2022. Ni wakati mwingine tena ambao Tanzania inatakiwa au inakusudia kufanya sensa ya makazi ambayo inatakiwa ifanyike ili kusudi tuweze kupata takwimu ambazo zinatakiwa ili kusudi uchumi uweze kuendelea na kila kitu kiweze kuendelea kwa kujua idadi ya watu, yani per capita income, tuweze kujua watu na tuweze kugawanya yale mapato ili kusudi uchumi uweze kwenda sambamba na jinsi ambavyo ilivyo. Sasa kuna aina nyingi za sensa. Kuna sensa ambazo zipo aina nyingi sana, kama unavyoona kuna sensa ya makazi na sensa ya watu, sensa ya nini. Sasa lakini kuna aina kuu za sensa mbili ambazo ni sensa kwa Kiingereza tunaitwa de jure na de facto, ambazo sensa hizi kwa mujibu wa jinsi ambavyo ziligawanywa ziliwekwa hivi ili kusudi kuweza kutofautisha aina za sensa. Sasa sensa, kuna sensa ambayo hufanyika huchukuliwa sensa wa watu wakiwa wapo kwenye maeneo waliozaliwa, na sensa nyingine ambayo huchukuliwa na watu bila ya watu kuwa katika maeneo waliozaliwa. Yani hivi, labda mimi nikienda kwenu naweza nikachukua, nikienda kwenu nikamkuta mama yako au baba yako au mtu yote, naweza nikapata taarifa zote kuhusiana na wewe, hata kama ulisafiri kwenda wapi, basi nikapata taarifa zako kwamba ni wewe hivi na hivi hivi na hivi, taarifa zako. Lakini kuna nyingine ni lazima urudi sehemu ulipozaliwa ndipo uweze kupata taarifa ambazo ni za muhimu ambazo zinahusu kwa ajili yako. Sasa aina hizo za sensa kama nilivyokuelezea kwamba moja inakuhitaji uwepo sehemu ambayo ni lazima uwepo, na nyingine haikuhitaji uwepo sehemu ambayo ni lazima uwepo, yani kwamba taarifa zako zinaweza zikachukuliwa tu hata kama haupo, na nyingine ni lazima uwepo ndio ili taarifa zako ziweze kuchukuliwa. Hizo ni aina za sensa mbili ambazo zipo. Lakini kwa mwaka 2012 sensa ambayo ilifanyika ilikuwa ni sensa ambayo haikulazimu uwepo sehemu ambayo data zako zitachukuliwa. Yani mimi nikija kwenu kama mwakilishi wa sensa, nikija kuchukua taarifa zako naweza nikazipata tu hata kama haupo. Hata kama ulisafiri ukaenda huko labda Marekani, basi mimi napata taarifa zako na nakuhesabu kama Mtanzania. Yupo hata kama upo mkoa fulani, we ni Muha, umeenda labda hata Shinyanga, hata wapi, Mwanza, wapi, Dar es Salaam, basi taarifa zako zinachukuliwa tu kiurahisi na zinapatwa kuandikwa.